Vijana wawili wakamvuta pembeni, wakaita wao ni maliasili, wakamtishia yule bila kutambua kwa sheria na ikoje katika vijiji kuhusu maliasili. Yeye akawa wamemwambia atoe shilingi 400,000. Yule kijana ghafla sasa hiyo akawapa, akawa ametoa ile shilingi 400,000. Baadaye akaja kusemea mimi nimeibiwa, kuna watu wamekuja pale wa maliasili wamesema kuwa niwape 400,000 ili wasinikamate. Mimi nimetoa. Nikamwambia binamu, mbona umekosea, umefanya haraka mno, kwa sababu sheria ipo ya kijiji. Kwa nini sasa waje kuchangishe wewe shilingi 400,000 wakati bila risiti, bila maelezo ya aina yoyote? Je, mtendaji taarifa hiyo anayo? Asema hakuna mtendaji wala nani. Bahati nzuri mimi akati natoka kule nyumbani kwetu, nimefika kwenye kibanda fulani, nimekuta vijana wawili, alikuwa kaka mmoja jirani hapo hapo na mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Nikawa nimemuuliza, hivi ofisi yenu ina taratibu gani? Mbona nani vijana nani kuna vibaka wamekuja wengi ambao wanatuibia hela saa hizi. Saa hizi tukio la Sarage ni la tatu, Serikano wamechukuliwa vijana wawili na hapa huyu watatu saa hizi. Naomba basi kama wageni wanakuja katika kijiji chetu sisi, utambulisho uwepo, hata kama kitabu cha wageni majina yao waandike tujue. Saa hizi wamekuja maliasili feki, wanatuibia sana, tunyanyasa sana. Kwa watu sio nzuri. Mwenyekiti wa ulinzi wa usalama akasema kuwa na ni matapeli tu, sisi hawa watu wafahamu. Tukasema kama mwafahamu basi naomba tufanye ulinzi shirikishi ili tuweze kuwanasa.
Wakaniambia dogo, una kidhibiti gani cha kupiga kenchi bila kutoonana na sisi maliasili? Nikamwambia mimi sijachukua tahadhari yoyote. Wakaniambia una makosa, kwa hapo inabidi tukupige faini. Kwa hiyo faini inayohitajika hapo 1,300,000. Nikasema kwa kweli mimi 1,300,000 kwa saizi mimi sina. Nikajaribu kubembelezana naye, wakafika mpaka kwenye 400,000. Nikasema 400,000 mimi sina. Wakasema basi inabidi tukuchukue twende maliasili ukalipie maliasili. Mimi nikasema sawa. Baadaye wakasema basi kwa kukusaidia tusiende mbali kwenda kutoa gharama nyingi, tunaweza tukamalizana tu hapa hapa. Sawa, wakatoka, tukatoka tukaenda Faragha, tukawa mimi na wenyewe. Wakaniambia tugee 200,000 si tupite hivi. Kwa nikabembeleza naye nikamwambia mimi 200,000 pale kwenye 200,000 wakakataa. Wakasema sisi tugee 200,000 si twende. Yaani hapo tutakuwa tumekusaidia. Mimi nilikuwa sina jinsi. Wakasema na usipotoa 200,000 tunawastopisha mafundi wasifanye kazi, na mimi mafundi nimewatoa mjini. Kwa hiyo nikaingia ndani nikawapa 200,000, wakachukua 200,000 wakatoka.
Baada ya kuletewa malalamiko kwenye ofisi yangu zaidi ya mara tatu, ikabidi mimi niripoti ofisi za TFS. Kiukweli walinipa ushirikiano na wakanielekeza mbinu za kufanya, na wao wakaniambia watu wanatafutwa. Kwa hiyo kama mtendaji basi nijue ni jinsi gani nipambane nao hao watu. Nikaweka ulinzi na usalama kwenye eneo langu na nikawatafuta wale wote ambao kwa sasa hivi wanatarajia kuezeka nyumba zao, kwa sababu nilijua lazima watarudia tena. Baada ya kuweka huo ulinzi, nikapewa taarifa kwamba wale watu wamefika, nikawaelekeza ni jinsi gani wawalaghai ili waweze kufika ofisini. Baada ya kufika ofisini, nikafanya nao mahojiano, nikahitaji vitambulisho vyao. Moja kwa moja vile vitambulisho vilionyesha sio vya TFS. Ndipo nilipopata mimi wasiwasi na kuambia moja kwa moja mpo chini ya ulinzi, na nikamjulisha afisa mtendaji wa kata pamoja na wale maliasili ambao niliweka nao ushirikiano toka mwanzo, nikaweka wale chini ya ulinzi, wakaja wakakamatwa. Kwa hiyo wito wangu kwa watumishi wenzangu, hao watu wanavyofika walipoti ofisini na tupeane ushirikiano, lakini pia rai kwa wananchi wasikubali kutoa fedha za aina yoyote kwa mtu yoyote bila kufuata taratibu ya kupewa risiti au maandishi yoyote chini ya serikali.
Ni kweli kuna matukio ambayo yameshajitokeza mara kwa mara ya wananchi kuchukuliwa pesa na kudanganywa kwamba hao watu ni maafisa wa serikali. Naomba nitoe wito kwa wananchi kutokubali kulaghaiwa na hao watu, wafuate utaratibu wa kiserikali. Kama mtu anakuja kukukagua, hakikisha unamkagua kitambulisho chake, aweze kujitambulisha, aonyeshe kitambulisho, ndipo ujiridhishe kwamba huyu ni afisa wa serikali. Kumekuwa na matukio mara kwa mara, tumejitahidi kutoa elimu kwa wananchi kwamba wasikubali kutoa hela keshi bila kufika ofisini, Na utaratibu wa malipo ya ofisi yetu ni kwa njia ya control number. Mtu atapewa control number, atalipa kwa njia ya simu au kwa njia ya benki. Malipo yote yanakwenda serikalini. Kwa hiyo hakuna afisa yeyote anayepokea hela keshi mkononi. Na nitoe rai tu kwamba hao watu waliokamatwa sio watumishi wa TFS na hatuwatambui.